Karibu tena mtazamaji, tuko naye mgeni wetu ndani ya studio, ama kwa hakika kisa chake ni cha kusikitisha mno. Mama Esther, uko unasema kwamba ilifika kwamba mtoto ambaye uliweza kumchukua na kumlea akakubadilikia akiwa na umri wa miaka 7.
Baada ya watu kuanza kumkalisha chini kumwambia huyu si mamako.
Ilikuwaje?
Eh?
Ulijuaje kwamba watu wamemwambia kwamba huyu si mama?
Si alikuwa ananiambia yeye mwenyewe. Nikimtuma ananiambia usinitume wewe, hata si mama yangu.
Mara ya kwanza kutamkia neno kama hilo, wewe mwenyewe ulisikia vipi?
Kai, nisikia vibaya, nikamuuliza nani amekwambia mimi si mama yako? Nikamwambia si uniambie tu ni fulani, tupelekane naye kwa chifu au tupelekane kotini. Akwambie anajuaje wewe si mtoto wangu. Akaficha. Nikamwambia ukiniambia ni fulani tutapelekana mbele. Akwambie alijuaje wewe si mtoto wangu. Sasa unaona tayari hata nikimwambia amesaa kubali. Amesaa kubali. Sasa tukaenda tu hivyo sana, sasa heshima ikakosa kwangu na heshima sasa ikakosha. Na ako primary nikaendelea tu na yeye. Kafika wakati wa kufanya 8.
Darasa la 8.
Darasa la 8. Darasa hajasoma shule tam miezi 3. Amesoma sana ni miezi 2.
Akiwa wapi?
Alikuwa na kwa mabangi kwa watu wa Mombasa, ameingia na vijana wa mabangi na wasichana wa mabangi. Sasa wakati alikuwa anaenda kufanya hiti, nikapigwa na mkubwa akaniambia, yani akikataa kukuja kesho kuna vitu tunatakanga ndio mtoto afanye 8. Na yeye hizo vitu haja nini ambayo kwa kompyuta sijui nini. Si ndio nikaenda nikamtafuta. Nikaambia mama mwingine walikuwa wanatembea na msichana wake, wewe kesho, nikaenda jioni nikamwambia wewe kesho utanipeleka pale msichana wako anaishi, juu anaishi na huyu wangu. Na wake asomi. Ujua wangu anasoma, wako asomi. Unipeleke unisaidie tu. Tutafute wangu aende tu afanye mtihani juu nimelipa kila kitu. Huyo mama hakukataa. Tukaamka saa 11 ndio tukaenda na huko chini. Kuna pale kuna mtu alikuwa na wa vijana wanafutia bagi na wasichana. Vijana kuniona wanajua huyu wangu anafutanga bagi. Wakaniambia mama Kaki, unatafuta Kaki, enda hivyo ako kwa kanyumba kako pale. Nikaenda nikamkuta wamejaa wasichana na wana wa vijana, ni bangi tu. Tulikuwa na Tulikuwa na kina mwanaume mwingine, si ningeenda peke yangu.
Watoto wadogo tu.
Tulikuwa na mwanaume mwingine. Juu unajua watu wakufuta bangi, hakuna kitu anaweza kukufanyia. Sasa singeenda peke yangu. Nikamwambia huyu mwanaume wewe nipeleke tu. Akanipeleka, ndio tukashika huyu wangu. Sikuwa na haja na huyu wangu, nikamshika. Tukamshika tukampeleka mpaka tukampeleka ng'ambo. Ni siku ya mtihani, ukumbuke hiyo ni siku ya mtihani hiyo siku. Tulimwamkia saa 11. Ni siku kaunda kwa na kufanya mtihani.
KCPE.
Ndio tulimwamkia, nikamwambia mwanaume ukimshika usimwachilie ndio atatoroka. Usimwachilie. Akamshika. Kulikuwa tukafuta ng'ambo kuka nini? Kuna kamto kako hapo, shule ilikuwa hapo. Tukafuka, tukakuta gari, watu walikuwa hawakuwa wakifanyia mtihani kwa hiyo shule. Walikuwa na buku wanafanyia mtihani pale pengine Zimmerman. Sasa tukakuta gari kwa karibu kwenda. Ndio nikasimamisha, nikasema, wakatuona, wakasema huyu mama ni anakuja na Ann. Huyo nikamwona nikamwambia mkibishe umuingize kwa gari. Akakimbia akaingia kwa gari. Mimi nikasimama hapo mpaka gari ye, juu nilikuwa naona kama atafuta fujo, unajua sasa amefuta bangi. Nikaona hata sasa hata furugo hawa juu hawajui anafutanga bangi, sijasema kwa shule, alete kisirani wamfue wamtupe. Sasa nikasimama hapo mpaka gari kaenda. Sasa nikajua hapo hawezi yuko pahali. Sasa ndio akaenda akafanya mtihani, akakuja jioni, hata hakuja nyumbani. Akaenda pale kwa pale. Nikashindwa, kwani huyu mtihani alifanya akaenda wapi? Bado nikaenda jioni, sasa niko peke yangu, nikamkuta wako huko. Nikamwambia sasa ulienda shule na nini nimekuleta huku? Akaniambia na nimefanya mtihani, nini wandikizile ukinifuata fuata?
We?
Nikamuuliza sasa, kwani mtu akifanya mtihani si ungekuja uniambie umefanya ndio at least ndio nianze kupinili kukufikiria sana. Mtu anaendanga anakujanga nyumbani unaambia mama yako nimefanya mtihani kumekuwa hivi na hivi. Tukaenda naye nyumbani.
Akakubali muende naye.
Tukakubali twende. Kukaa akarudi bado kule. Nikasema sasa juu sasa hata haendi shule, na ukumbuke sasa hiyo ako na mimba. Alifanya mtihani akiwa na mimba. Ako na mimba, hata ndio natuma nimtafute tutafuta hivi. Unajua amefanya mtihani na ako na mimba. Sasa naogopa asidanganywe na wale atoe mimba. Sasa nilikuwa nang'ang'ana, hata nilikuwa nang'ang'ana na yeye.
Juu niliona huyu akitoa hii mimba atakufa juu ni katoto kadogo. Sasa nilikuwa namng'ang'ana naye usiku ananiona. Mama nini wasio kinifuatafuata, lakini simwambii ni nini. Siku simtajii kile kinatuma nimfuatafuate. Nikamwambia hapana, nataka tu ukae tu karibu na mimi.
Ni mimba ambayo ilikuwa inaonekana wewe mwenyewe uko
Ni mimba, ni mimba. Ni mimba kubwa. Sasa nikamwambia hapana, sitaki ukae karibu na mimi. Anauliza kwa nini? Na hata sijazoea kukaa karibu na wewe. Nikamwambia hapana. Hii sasa masaa hii mamiesi nataka tu tukae tu karibu na wewe.
Na mtihani alimaliza.
Hata kama usiki unanipenda tu tukae tu hata tu usikiende mbali na mimi. Juu usikae, sitaki kukaa mbali na wewe. Sitaki kumwambia nini. Ndio sasa kaona nampenda, najifanya nampenda lakini hanipendi. Namfanya nampenda, kumbembeleza, kumbembeleza, kumbembeleza. Ndio mimba ikafika wakati wa kuzaa.
Na mtihani akamaliza.
Mtihani alifanya, 8 alifanya. Ndio sasa ikafika wakati wa kuzaa. Sasa ametulia kwa nyumba. Nilikuwa namwambia ukitoka unarudi, ukitoka unarudi. Kwa nini mama? Wewe ukitoka wewe rudi tu, tafadhali tu ukitoka wewe urudi tu. Nataka tu kukaa nikikuona, nikikuona. Hivyo ndio alikuwa anafanya, anaenda wiki mbili, wiki moja anakuja.
Na mtoto amekuachia.
Sasa hiyo hajazaa.
Okay.
Hajazaa, kuna mimba sasa unajua akikaa hapa afuti bangi. Nataka kwenda huko kufuta na kukunywa hiyo mavitu na kunywanga. Juu akiwa hapa atakunywa. Sasa ile alikuwa anaenda ndio ana kifua kufuta bangi huko. Anaenda anakuja, kuna wakati akuji. Mimi nilikuwa naenda kumwangalia kikata kukuja. Juu nafikiria sana tu sijui kama hii mimba atasalia, atasaa lini, atasaa wapi? Sasa nilikuwa mimi nang'ang'ana na yeye. Kila wakati akikaa ananiona. Siku moja akaniuliza, mama, juu hata hawa tunakaa nao ni wasichana na vijana, umesahau na wazazi wao wakikuja kunitafuta vile unanitafutanga. Nikakuwa nikamwambia sasa, unajua mimi sina mtoto mwingine. Siwezangi kukaa peke yangu, ndio nakutafutanga. Haya, hata enda namwambia tutaenda nyumbani, hapana. Mimi hata tu nikaa na wenzangu, hawa ndio tunasikilizananga na hao. Mimi namwacha naenda. Wakati mimba ilikaribia kuzaa, ndio akakuja akatulia kwa nyumba. Usiku akaniambia, na nilijua nilimpeleka clinic. Hakuwa anaenda clinic, alikuwa anasema hana mimba na ni mimba kubwa. Nikampeleka clinic. Usiku tukukaa ndio akaniambia sasa nasikia naumwa na tumbo sijui nini. Ndio nikampeleka Kiambu. Kiambu hospitali. Kumpeleka Kiambu juu huyu katoto kalikuwa kasichana kadogo sana. Mimi juu nilikuwa na uoga nashindwa atasaa aje huyu msichana. Mimi hata nilienda nikalipa hiyo failo ya kulala. Mimi nikakuja nyumbani nikamwacha huko. Akaniambia mama umeniacha. Nikamwambia anaenda kwa choo.
Nakuja.
Sikuachi. Nikaenda nikaambia madaktari sasa hiyo ndio fomu yake, mimi nimeenda. Kwenda kwa nyumba nikazima simu. Sitaki aniambie mambo ya kunaendelea. Nikazima simu. Kabla sijafunga simu akanipigia, akaniambia mama, daktari mkubwa amesema ni yeye atang'ang'ana na mimi. Sasa tuko na daktari mkubwa. Tukamalizana, akasema anasikia hata kama atakufa ni uchungu. Nikazima simu. Kuzima simu, nilifungulia simu saa 11 Kufungulia nikakuta amepiga masimu nyingi sana, akapiga ndio akaniambia mama, nimejifungua kasichana kamsichana.
Asubuhi. Kashukuru.
Nikasema Mungu ni asante, nimesaliwa. Nikashukuru sana, nikafurahia sana. Juu nilikuwa nimekuwa na manguo. Nikamwendea, nikamlipia, tukakuja nyumbani. Na sasa na kasichana kanaitwa mimi, ako kwa sana kanaitwa mimi sasa. Tukakaa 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 sana, nikamtafutia shule secondary.
Kamwambia arudi shule.
Nikamrudisha shule. Juu nataka kung'ang'ana huyu msichana asome, angalau wake anisaidie. Juu sina mtoto mwingine. Nikasema nitang'ang'ana. Nikamwambia sasa vile tutafanya, sasa mimi nitakulea, nitalea kama mtoto. Wewe urudi shule. Nikatafuta zile hapa Zimmerman. Nikaenda tukaenda na yeye akachukuliwa, sasa akaanza kusoma. Sasa ameingia secondary, ako form 1. Anasoma akikuja, anasoma akikuja. Tamu ya kwanza akasoma akikuja, akikuja, akikuja vizuri. Mwaka wa kwanza alisoma vizuri. Form 2 hapo ndio alianza tena maneno. Tena akaingilia sasa zile mambo yake.
Akarudi tena kwa base.
Sasa ametoka hiyo base. Amehama hiyo sasa. Sasa amehama hiyo sasa, amejua mambo ya kilabu sasa. Sasa ni kwa kilabu. Na ni mtoto wa shule.
Na babake mtoto wewe hujui?
Ah, hapana, hujui mtu akunywa pombe huwezi jua baba ni nani. Sasa mtu akunywa pombe utajua nani mwenye mtoto? Huwezi jua. Sasa ameingia sasa ni kilabu. Anatoka anakuja anatoa uniform kwa kilabu. Sasa asubuhi anakuja ni mlevi. Anakuja saa 8. Sasa ni kazi ya kumwamsha. Amsha weke amka uende Uende shule.
Shule. We.
Ni mlevi. Amka akifanya hivi, ni mlevi. Namwekea maji, namsamsia maji, oga, nikumbembeleza. Nataka asome. Juu nilikuwa sasa mimi nilikuwa namtegemea sana. Sasa namwamsha, maji imesamuka, oga. Anaoga, namsitikisa. Na make sure amepanda kagari, ameteramu. Kuna tugari hapa napanda, anachukua hapa na anaingia zima. Jioni anakuja. Sasa ako form 2. Nikaona huyu amenisumbua sana na mapombe. Nikaenda kwa chifu, kulikuwa chifu hapo karibu. Nikaambia, nikampeleka kwa chifu. Nikaambia chifu, huyu msichana wangu ako form 2 na ananisumbua sana, hataki kusoma. Chifu akamwambia, wewe msichana, sasa pale umefika, utakuwa ukisaini asubuhi ukienda shule. Jioni unasaini. Hivyo ndio utafanya. Hivyo ndio alikuwa anafanya. Akienda shule anakuja ananigombanisha. Kwani hii shule nitasoma aje? Nitasoma na nguvu. Kwani mpaka nisome? Wewe ulisoma? Nikamwambia sasa wewe utasoma. Wewe utasoma. Sasa tukaendelea hivyo. Na tukaendelea.
Ulikuwa unafanya hivyo Esther ukijua kwamba ni mtoto mwerevu?
Alikuwa mrefu, ni mrefu.
Darasa la 8 alipita vizuri.
Ni mrefu, na hajasoma, nakwambia hajasoma miezi 3. Amesoma sana ni miezi ngapi?
Miwili.
Na alikuwa na 200, 250. Na hajasoma. Na hata hiyo hajasoma sana, nikaona nikamtafutia private, ndio akasoma. Sasa akienda asubuhi na kwanza akirudi hataki kuniona, juu anapitia kwa chifu. Hataki kuniona. Akaendelea akamaliza form 2, form 3 akaendelea hivyo na kunisumbua. Huyo tu. Huyu tena akatoroka akaenda Ngomongo, pale kunaitwa Ngomongo. Wakasikana wana vijana wengine wa bangi.
Hapo hapo hajaleta mimba nyingine.
Sasa hapo ana mimba nyingine. Sasa hapo nikumuendea huko. Nikisikia ako mahali watu walikuwa namjua. Wakiniona wananiambia, nilikuwa naenda usiku. Mama kaki, unatafuta kaki, ako kwa kijana fulani. Nilikuwa nawatoa huko. Bahati nikaenda nikakuta baba hiyo kijana. Kijana yake anamjua si mzuri. Nikamwambia wewe, akaniambia mama ni nini? Nimekuja msichana wangu anasoma na anasikia ako kwa kijana yako. Akapiga mlango kwa hiyo kijana yake, akamwambia fungua. Hapa kuna msichana ako hapa, akaambiwa yeye kuna msichana. Kufungua nikamwambia huyo msichana ni huyu. Nikamwambia sasa vaa nguo twende.
We.
Ni post sasa babili, msichana mzuri sana akasika kijana wake na mimi nikasika wangu mkono mpaka post. Mimi na sasa nimeenda kustaki kijana. Nikaenda nikasema huyu kijana anaharibu msichana wangu na anasoma. Kijana huku babake akamchapia huko. Akamchapia huko post. Akaniambia siku nyingine nisiwahi sikia uko na msichana wa shule. Wewe ulikataa shule, wachana na msichana wenyewe asome. Sasa ndio huyu msichana wangu sasa karudi sasa. Sasa wakachana na huyo kijana. Wakachana sasa na huyo. Mimi nikamwambia sasa nikijua uko kwa kijana fulani nitakuwa nikikuja. Juu mimi nataka usome. Bahati yako akijua pali kwenda mbali, yako akijua kwenda mbali ati kutoka hapa aende mbali, ni alikuwa tunasurua kwa hiyo kijiji. Sasa kaachana mambo ya Ngomongo na alikuwa akisurua tu hapo. Sasa ndio sasa ni form 3. Akamaliza tu na hiyo mashida, akamaliza na mashida. Tukaingia form 4. Bado form 4 kunisumbua. Akienda shule asubuhi anapita kwa kijana. Na mimi namfuata nyuma, niko nyuma yake. Amevaa uniform na ako na vitabu. Anaingia kwa wanaume, naingia na yeye. Nilikuwa naingia na yeye. Toka uende shule. Siku nyingine nikamkuta nikiwa na bao. Nikakuta amekaa chini na anaenda shule. Nikamgonga na muti pa. Akatoka kama anapiga nduru. Alitoka na vitabu zake.
Akaingia shule.
Tena nikamfuata.
Hapo bado ana mtoto mmoja peke yake.
Sasa hapo na mtoto mmoja. Tena nikumfuata mbio ndio apande gari. Akapaa Akakimbia mbio, nikakimbia sana na yeye. Watu wananitanga mimi mwenda wazimu, mimi si mwenda wazimu. Hata sijaenda Mathare. Ni stress ya huyu msichana amenipea stress. Kukimbia, kagari kakasimama. Tukasimamisha kagari, akaniona nyuma yake. Gari kasimama, akaingia. Alikuwa na fare, akaingia, akaenda. Akitoka anaenda shule. Kukuja na anakuja. Asiajione anakuja, hakuniongelesha. Juu nilimtoa kwa mwanaume asibu.
Lakini Esther, kabla tuende mapumzikoni, hii shida yote ulikuwa unaipitia kwa nini? Kwa mzazi mwingine angesema kwamba umeamua hivyo, acha iwe hivyo. Mbona wewe mwenyewe ukajibebesha mzigo ukasema acha nipitie hii shida?
Mzigo ya msichana, kung'ang'ana na yeye. Niling'ang'ana na yeye juu ukiachilia mtoto atapotea na atakuja kukulaumu. Mama, kama ungenishikilia ningeenda mbali. Ndio nilimshikilia. Nikasema juu ana akili, akili haijakomaa. Mimi simuachilii. Hata akinifanya nini simuachilii. Nitang'ang'ana na yeye mpaka dakika ya mwisho.
Lakini unahisi kwamba venye uling'ang'ana na yeye ilizaa matunda ama ulipoteza muda wao?
Sisemi sikupoteza muda wangu juu kuna Mungu ako hata nini siwezi juu hata ni msichana wa miaka 24 years.
Bado ni mdogo sana.
Siwezi muachilia ati jua nini, siwezi muachilia.
Haya, tushikilie hapo mtazamaji, tunapumzika kidogo tupate kujua ilikuwaje Anna akaweza kupata mtoto wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano, na hivi sasa yuko wapi, na kilio cha Esther hapa ndani ya studio ni kipi? Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.